Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, kwa ambaye umekwisha subscribe channel hii, lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo, ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, one of the biggest news kwa sasa naweza nikasema kuhusiana na lile swala la mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kuclear kila kitu kuhusiana na familia yake iliyopo nchini Afrika ya Kusini. Na moja ya vitu ambavyo inasemekana ni siri kubwa zaidi ni kwamba Diamond Platnumz kutokana na mapenzi aliyonayo kwa watoto wake, hususan Tiffah, yupo tayari kuweza kuweka baadhi ya vitu vikawa chini ya mtoto wake huyo. Anaweza nikasema ndani ya Matukio Online TV utapata kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya masaa 24, na tunasema kwamba Matukio Online TV daima tutaendelea kukuletea taarifa zote, hata zile ambazo zipo chini ya kapeti, basi Matukio Online TV itakufikishia mara moja. Bwana, swala kubwa naweza nikasema Diamond Platnumz ni mmoja wa wanamuziki na nguri wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, na watu ambao wameweza kujiingizia kipato kingi zaidi kupitia swala zima la muziki. Lakini leo hii tunavyozungumzia wasanii ambao wanamiliki mkwanja mrefu, pia vile vile wana vitega uchumi vingi zaidi, hutoweza kumtaja au hutoweza acha kumtaja mtu mzima Simba. Bwana Simba leo hii tumeona amefungua record label ya WCB ambayo kiukweli ni moja ya record kubwa kabisa kwa ukanda wa Afrika Mashariki, lakini pia vile vile Afrika nzima. Unapozungumzia WCB kila mmoja anakuwa anatambua ni nini unazungumzia, maana yake ndani yake ndipo ambapo unaweza ukakutana na Simba au mnyama mkali mwenyewe Diamond Platnumz, na huyo ameendelea kufanya poa zaidi, na anaweza nikasema Diamond Platnumz aliweza kufanya vitu vizuri zaidi. Moja ya ngoma zake ambazo ziliweza kumuingiza mjini ni ile ya My Number One. Kiukweli ilikuwa ni bonge moja la nyimbo, lakini baadaye tukaja kuona amefanya remix pamoja na mtu mzima Davido, na hiyo ikawa ni inatosha kabisa kuonesha kwamba muziki wa Bongo Flava kwa sasa unakwenda kimataifa zaidi. Lakini pia vile vile alipokuja kufanya ngoma yake na Ne-Yo ambaye yupo nchini Marekani, kwa hivyo naweza nikasema Diamond Platnumz aliendelea kuonesha ukuu wake na kuonesha kwamba yeye ni mtu ambaye anafanya poa kabisa katika game. Lakini pia vile vile aliendelea kuchukua tuzo nyingi zaidi, na hicho ndicho kitu pekee ambacho naweza nikasema Diamond Platnumz kiliendelea kuonesha utofauti wake yeye na watu ambao walikuwa wametangulia kabla yake katika muziki wa Bongo Flava. Lakini Diamond ameendelea kuchukua headlines nyingi zaidi kuhusiana na masuala mazima ya familia yake, kwa sababu Diamond amekuwa ni mtu ambaye kila kikweli anabadilisha wanawake kama vile ambavyo anabadilisha magari. Sijajua ni kwa nini, lakini wakati mwingine unaweza ukasema kwamba superstar pia ni mzigo, na hivyo basi anapaswa kuangalia na kufuatilia kwamba karia yake ya muziki itaishia wapi, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa na mahusiano na watu ambao kiukweli wanaweza wakasababisha hata karia yako ya muziki ikazorota. Lakini moja ya watu ambao kiukweli wamekuwa wakizungumziwa vyema na kwamba walikuwa na mchango mkubwa katika muziki wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia mwanadada Zari the Boss Lady. Kiukweli ilionekana kabisa kwamba Zari alikuwa ni mwanamke mwenye mchango mkubwa, pia vile vile alikuwa na hamasa, na tunatambua kabisa kwamba Diamond Platnumz alianza kufanya vitu vya maendeleo, ikiwa kama kujenga majumba, pia vile vile kufanya vitu vingi zaidi na vikubwa. Pia vile vile Diamond Platnumz aliweza kuchukua tuzo nyingi na zenye uzito mkubwa kabisa hapo alipokuwa na mahusiano na bibie Zari the Boss Lady. Lakini baadaye walikuja kutokea hitirafu kidogo, na hapo inaweza nikasema kulikuwa na ukimya mwingi, lakini mashabiki wa Zari pia vile vile mashabiki wa Diamond Platnumz wakiwa wanafunguka mengi na kuombea kapo hiyo ikiwezekana iweze kurudiana. Na naweza nikasema Mwenyezi Mungu ameweza kulijalia hilo, kwa sababu wawili hao kwa sasa kwenye swala zima la mawasiliano kila kitu kimekaa poa. Lakini pia vile vile Diamond Platnumz ameendelea kuichukulia userious zaidi familia yake na anaendelea kuihudumia kama ilivyo kawaida ya kwamba baba lazima aijihudumie familia yake. Na swala kubwa ni kwamba Diamond Platnumz inasemekana kwamba wawili hao pamoja na bibi Zari the Boss Lady kuna kitu ambacho kinaendelea baina yao. Sijajua ni nini ambacho kipo nyuma ya pazia, lakini ukweli ni kwamba wawili hao kuna jambo ambalo wanaliendeleza bila watu kujua. Na inasemekana baada ya sakata hili ambalo limeikumba dunia kwa sasa litakapomalizika, basi kila kitu kitakuwa hadharani, kwa sababu Diamond Platnumz ataelekea nchini Afrika ya Kusini, na huko ndiko ambako kila kitu kinaweza kikaenda kufanyika na mmoja wapo akajua kwamba nini kinaendelea, kwa sababu mashabiki Wamekuwa wakipenda kapo hii, na mimi naweza nikasema Diamond Platnumz pamoja na bibie Zari the Boss Lady ni moja kapo ambazo zilikuwa zinapigiwa upatu mkubwa zaidi na kuonekana kabisa kwamba zilikuwa na hamasa katika jamii na watu waliendelea kuzipenda siku zote kwamba wawili hao ili waweze kurudiana. Nini maoni yako? Unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwamba bado huja subscribe channel hii, fanya hivyo ili kupata taarifa zetu. Baki nasi, asante sana.